Kwani wewe uliniambia unataka chumba chenye choo ndani ama chumba chenye maji? Katika mazungumzo ambayo mimi tulizungumza ni kwamba ulikuwa unahitaji chumba ambacho ndani kina choo, na mimi ndo nilivyoelewa hivyo. Swala kusema kwamba maji yawepo, hilo swala kuniambia bosi wangu. Twende taratibu, twende taratibu. Tutaelewana, twende taratibu. Sasa wewe ndivyo ulivyosema hivyo kwamba unataka chumba kiwe na choo. Hayo masuala ya maji sasa sijui ndo yametokea wapi, ndo unaanza kuniambia sasa hivi. Basi subiri subiri kidogo, nitakupigia. Halo. Vipi dada? Nipo hapa kijiweni hapa. Chumba kipo tena, kipo chumba kizuri kabisa. Yaani ni wewe tu. Hamna shida basi. Nipo nakusubiri. Sawa sawa. Naam, naam.
Niambie.
Safi, kwema.
Kwema.
Bila shaka ni wewe.
Ndio mimi.
Bwana, chumba kipo tena kina hadhi yake safi kabisa.
Kwa hiyo chumba kipo umesema. Na huo mtaa vipi? Hauna shida shida?
Labda nikutoe hofu sasa dadangu. Mtaa pale umetulia, hakuna makelele, namna hiyo, hakuna masuala ya ajabu ajabu kwamba kuna makelele labda maji, umeme, sijui nini, hakuna. Na kingine sasa, mwenye nyumba mwenyewe hana shida kabisa kabisa.
Sawa. Na hamna wauni wauni, maanake mimi natembeaga sana usiku.
Kuhusu swala la wahuni, huu mtaa hakuna kabisa, kwa sababu kuna kituo cha polisi kipo jirani hapo. Kwa hakuna shida.
Sawa basi, pata nifaa hapo mimi.
Ya, na tusipoteze muda, twende tukakitazame hicho chumba.
Masharti yangu mumwambia.
Masharti hayo bwana mzee, mimi nimemwambia na kila kitu anakielewa na anakifahamu kabisa.
Yuko single.
Swala la single, yuko single, hajaolewa.
Basi nenda baadaye. Kama masharti tumemwambia kila kitu, basi safi.
Ondoa shaka, hilo analijua kabisa.
Baadaye.
Hamna.
Wewe Mashuge. Mashuge. Njoo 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 njoo. Njoo nipate nipate nipate. Nipate. Njoo nipate.
Masharti yangu nimeshasahau kabisa eh.
Najua mzee wangu.
Hayo ulikuwa unaongea na nani huko?
Nilikuwa naangalia movie mzee wangu.
Unaangalia movie?
Ndio.
Sasa tukaangalia wote. Tukaangalia wote. Eh? Wewe unajua nyumba mimi nimejenga vipi?
Naomba nisamehe mzee wangu, naomba nisamehe sana.
Utahama hapa. Utahama.
Hamna mzee wangu, naomba nisamehe.
Wewe unajua mimi nyumba nimejenga na nini? Kama nilikuwa nashikisha ukuta.
Mzee wangu naomba nisamehe.
Hii nyumba sio gesi.
Sawa sawa mzee wangu.
Usilete upumbavu hapa. Sawa sawa.
Sawa mzee wangu.
Kama unataka wanawake kuli, sio hapa.
Sawa sawa mzee wangu.
Hapo umepanga mwenyewe, taki ujinga.
Sawa. Sawa sawa mzee wangu.
Utahama hapa. Haya, kwenda huko.
Nisamehe mzee wangu. Sawa mzee wangu, nisamehe bwana.
Nakamtoe huko ndani. Mwangalie kwanza na makalio yake hayo. Unafikiri hii nyumba gesi? Hii sio gesi. Pumbafu zako wewe. Lazima kamtoe. Pumbafu kabisa. Na pia mwasenga. Habari bwana. Ya masiku mingi wanasenga. We huko Moshi, Dar es Salaam hutaki kuja kabisa rafiki yangu. Unakuja lini da? Sawa sawa kabisa. Ndio. Mwanangu, mkataba wako unaisha lini? Mkataba wako unaisha lini?
Mkataba? Kwa nini baba?
Mkataba wako unaisha lini?
Mimi ndio kwanza nimeingia jana, kwa nini unaniuliza hivyo?
Nishasahau mwanangu. Unajua mnafanana fanana, mnafanana fanana. Nisamee na uzee nao. Sawa mwanangu, eh? Nisamee.
Oya, vipi dalali?
Ah, safi kabisa.
Mambo vipi?
Ah, Mungu ana.
Ase, wajua huu mguu ulikuwa unashuka kwako. Yaani nilikuwa nakutafuta wewe. Umeelewa? Nilikuwa nashuka kijiweni kwako. Kipengele nilichokuwa nacho ni baba mwenye nyumba.
Ndio.
Yaani unaambiwa afadhali ule dagaa kwenye amani kuliko walinyama vitani. Vitu vyote sawa, lakini ukiniangalia mimi na wanaume wangu nishindwe hata kuingiza mwanamke ndani.
Hapana.
Haya, mwanamke naweza nikavumilia, nimezidiwa, nataka hata nikachukue sheria mkononi. Chooni hata dakika 3 tayari mtu anakugongea hodi. Kwa hiyo sasa ndugu yangu mimi ninachokwambia, mimi ile nyumba nimechoka.
Ndio.
Kwa hiyo nahitaji kuhama. Hata yani habari ya kodi mimi niko tayari kuacha. Ila mimi nahitaji kuhama kwa ile nyumba. Nahitaji unitafutie chumba kingine.
Sasa katika kitu ulichokizungumza, hilo ndo swala la maana, ama swala si ya nini mwenye nyumba kafanyaje, hayo sio msingi.
Kwa sababu hela inaingia
Hicho acha matusi.
eh?
Inaingia wapi bwana? Hebu sikiliza bwana, swala la chumba bwana, wewe kaa ukijua tayari umeshapata. Uzuri kwamba namba yako mimi tayari ninayo, nitakupigia bwana. Chumba hapo utakuwa umepata na msema kwa sababu naam.
Ndio. Sasa hivi unavyoniona hapo ndo niko njiani naelekea kwenda kutazama hayo majeneza. Vipimo vyote ninavyo. Wala usiwe na shida. Naam. Bwana, nitakutafuta.
Kwa muda gani?
Nitakupiga namba yako ya simu, nitakupiga. Ndio.
Ila jambo la muhimu sana.
Sawa, hamna shida. Yaani hivi unavyoniona hapa kidogo ndo nataka niwahi. Naam,
Mara mimi najua. Mimi naongea na nani na kalio yako? Unaitwa nani wewe?
Naitwa John.
Unaitwa John. Mbona sijakufahamu wewe? Mimi sijapangisha mtu kama wewe. Huko ndani unakaa kwa nani?
Ah, nipo kwa mashuke hapo mwanangu na chikimuvi.
Kwa hiyo hiyo imekuwa ndaumiza nyumba yangu, chumba imekuwa ndaumiza. Na songa huko mnajazana huko. Na chooni unaenda unajaza. Nakula wapi? Nakuja kuweka wapi mzigo? Maji yangu bure. Ha, nenda. Mimi sikujui kabisa. Nenda. Kijana ndio kunipanda sana kichwani. Nakuja na rafiki zake, wanakuja na kunya kunya tu, wanakunya, wanakunya, wanakunya na niharibia haribia vitu vyangu. Kama huyu. Cheza mimi unakunya kunya tu ovyo kwangu, chooni chooni humu unakunya. Eh? Si unaona hata mbuzi wangu wewe unakuja unakunya huko, unakuja kunya unajaza jaza mavi huko, unakunya mavi, mavi chooni huko, mpaka choo yote inajaa humu. Eh? Take kabisa. Wote unakunya kunya tu. Eh? Wengine bado mmo humu ndani mnakunya kunya tu ovyo. Mimi sitaki ujinga. Mimi nimepangisha mtu mmoja kaa mmoja, sasa mnakaa wengi mnatafuta nini humu? Eh? Kama umepanga mmoja masharti yangu unakaa peke yako. Ndugu zako kwenu au mnakutana barabarani.
Kwa vipi dogo, move mission?
Sio mwanangu. Si babako mwenye nyumba mwanangu katoka kanitolea shombo kama zote mara kaninyea yani da. Oh, dogo unakunya kunya tu si nini kaanza kunifokea ujue. Mimi vingine vinaniuma. Mimi utuzima huu mimi sijawahi kuambiwa maneno kama yale. Mtu ule pale mzee ila ajiheshimu. Siku naweza nikaja nikampiga tofali la kichwa nikaja kumuumiza, nikajifanya mpole ujue pale kwake ujue.
Yule mzee jao yule. Yaani yule mzee ni noma sana. Mimi mwenyewe ndo natoka kufuatilia mazingira ya sehemu ya kukaa, maana pale nataka mpamwage, maana mwenyewe pameshinda.
Ah, sema nini mwanangu? Nimeshavurugwa hapa. Kichwa changu kishaanza kwenda lesa.
Ndio hivyo bwana mwanangu. Vipi Azizi umemwacha wapi?
Ah, Azizi tena.
Ki.
Ah, ki bwana. Juu pale mwanangu kwenye mlango. Sema mwanangu, utakonda mwanangu.
Okay poa.
Maisha hayo mwanangu mpaka lini? Utakonda babaye, utakuwa kama swala. Ah, mambo gani kama ya kitoto hayo, mtu anaanza kutuchanganya changanya tu. Mtu anaanza kunifokea kama vile mimi kanisa. Unajua mimi nilipozaliwa wewe.
Nakusikiliza baba.
Naitwa nani? Kaundime. Sikiliza Kaundime, sio baba, usiniite baba. Mimi na wewe kabisa kabisa kawaida. Sikiliza Kaundime. Yaani katika wapangaji wangu wote nimetokea kukupenda. Kaundime, umeona huku kote huku kote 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 huku kote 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 kwangu mimi. Nisikia? Sasa sikia. Wewe uko single mother na mimi single father. Sasa nataka tuwe pamoja, Kaundime, uwe mama mjengo. Mama mjengo. Eh?
Samahani baba, siwezi kufanya hiko kitu. Na kuheshimu kama baba yangu.
Nimesema kama kwani mimi nakadia kwa kliniki? Eh? Wewe mbona tuko sawa kabisa wewe, mi wangu kabisa wewe, nazeeka na wewe, mtoto mzuri shawiro. Kaundime. Sawa sawa.
Una matatizo gani babangu? Mbona mimi nakuheshimu sana?
Siwezi kufanya hiko kitu.
Sasa nisikilize Kaundime. Nisikilize kwa makini. Kwani kodi unalipa shilingi ngapi?
50.
50,000. Sasa mkataba unaofuata na unalipa 70,000.
70?
Eh.
Hey, mbona imepanda kiasi kikubwa hivi?
Wewe ndio unataka yawe hivyo. Mimi unajua nakuheshimu sana wewe. Nilikuwa navumilia. Kasema Kaundime atakuwa wangu. Mama mjengo na mimi father mjengo. Lakini wewe Kaundime, mimi nakueleza ombi langu kutoka katika moyo wangu mama. Unanikatalia. Unapenda kupika nyama. Jana nilisikia harufu ya nyama. Kwenye mkataba humo nimeandika, sitaki mtu kukaanga mayai, vitu vitamu vitamu, hapana. Ukitaka kula hivyo nenda kula pembeni na nyumba yangu.
Sasa hivyo vinahusiana na nini?
Nenda, sitaki hata kuona kwenye macho yangu mimi Kaundime.
Ndio hilo baba, au kuna lingine?
Hilo hilo. Hilo hilo. Nenda mama. Unapendwa, anza kuleta mambo ya ajabu ajabu hapa. Una nini, una TV huko? Tunataka nikusaidie, una ziki zimejaa mambo kwenye makalio, nataka nikupe vitu vizuri, unaleta ubwege. Mbavu kabisa, unasema kwenye miti mingi hamna wajenzi. Sasa ni pumbavu hili dada, pumbavu kabisa. Nataka nikupige mshedede, unaleta ujinga hapa. Shika yako kwanza. Una kesi na mimi, njoo hapa, simama huku. Kijana, unanikosea adabu, si ndio?
Naam.
Sheria za hapa huzijui?
Nazijua sheria zote nazijua.
Kwa nini sasa nyumba yangu nageuza banda la video, banda umiza, unanijazia wahuni humu na bado na choo wanajaza?
Hamna, ile rafiki yangu alikuja kunisalimia tu, nikawa nimemwacha anaangalia movie.
Kwenye mkataba nimeandikaje?
Aya, yani asiingie mtu yote zaidi ya mimi.
Sasa kwa nini unaleta mtu huku ndani
Hamna, alikuja kunisalimia tu mzee wangu.
kukusalimia? Sasa unanikosea adabu. Umeme unalipa shilingi ngapi?
5,000.
5,000 kwa mwezi. Sasa mwezi ujao unalipa 10,000.
Nisamehe mzee wangu.
10,000. Kwa sababu kila siku nakwambia sitaki mambo ya kipumbavu. Wewe ndio umeanzisha, umezaliwa na nani bwana?
Umezaliwa.
Toka kwenye macho yangu. Kijana husikii kabisa wewe. Sijui umezaliwa na nani. Nakuwa na adabu ya kwenye makalio. Mbavu. Mimi baharia wa zamani mimi. Shauri lako. Takuoa mimi. Mbavu nini?
Halo. Ni mimi ndio. Nilikupigia nikuambie kwamba uliniambia nyumba ulionitafutia ni nzuri, haina matatizo. Ila hisia huyu baba mwenye nyumba ni kichefuchefu. Amenishinda. Yaani nimemshiba na karibia kumtapika. Tabia zake mimi sizipendi. Na namheshimu tu, sio kama siwezi kumwanzishia, naweza nikamfanyia dharau hata mimi, ila tu nachukulia ustaarabu, yule ni mtu mzima kama baba yangu. Ndio maana nikakupigia. Naomba uongee naye anirudishie pesa yangu iliyobakia. La sivyo wewe unitafutie nyumba nyingine kwa pesa yangu hiyo hiyo. Ndiyo, nimechoka vituko, ana visa. Yaani ni ana vituko. Anaishi kwa pesa yetu, lakini yani anaona kama yani amefika, yani ile nyumba anachukulia kwamba yani sijui hata niongeje. Poa. Sawa. Nyumba. Kobe mwenyewe ana nyumba.